Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Israel ndiye mshindi mkubwa katika mgogoro nchini Syria. Hii ni kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Bwana Putin amesema katika mgogoro unaoendelea nchini Syria ni Israel ambayo imepata ushindi. Rais Vladimir Putin amesema hayo akizungumza juu ya uvamizi wa jeshi la Israel katika nchi jirani baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad. Hata hivyo, Bwana Putin amemwambia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba kile anachoendelea nacho anapaswa kuachana nacho, kwa maana kuendelea kufanya mashambulizi ndani ya Syria, anapaswa kuachana na mashambulizi hayo na kuondoa majeshi yake haraka iwezekanavyo. Akizungumza katika mkutano wake wa kila mwaka wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari siku ya Alhamisi, Putin alisisitiza kuwa ingawa wasiwasi wa usalama wa taifa wa Israel unaeleweka, Urusi inalani vikali kutekwa kokote kwa maeneo ya Syria, akimaanisha kusonga mbele kwa Israel hivi karibuni katika milima ya Golan na kwingineko. Mtu anaweza kuwa na mtazamo wowote kuhusu kile Israel inachokifanya, lakini Urusi inalaani unyakuzi wa maeneo yoyote ya Syria. Hili liko wazi, msimamo wetu hapa ni thabiti, aliongeza. Wakati huo huo, Putin alikiri kwamba Israel inasuluhisha masuala yanayohusiana na usalama wa taifa lake na akaelekeza matumaini kwamba Yerusalemu Magharibi hatimaye itaondoa majeshi yake katika ardhi ya Syria. Hata hivyo, amemwambia Netanyahu kwamba sio wakati wa kuendelea kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha pia usalama wa watu wa Syria. Anaiacha Syria katika hali ambayo kijeshi haitoweza kupambana wala kujilinda kwa vyovyote. Ni wakati ambapo anatumia majeshi yake kushambulia silaha za Syria. Ni jambo ambalo halikubaliki, na pia anapaswa kuondoa watu wake katika maeneo anayoyakalia. Hata hivyo, Putin alibainisha kuwa hadi sasa Israel inatuma wanajeshi zaidi kuvuka mpaka na kuibua wasiwasi kwamba hawakusudii kuondoka katika eneo hilo, lakini inaonekana wanapanga kukalia kwa mabavu katika eneo hilo la Golan, jambo ambalo Putin anasema kwamba haliwezi kukubalika hata kidogo. Putin alisema akionyesha kwamba hii inazua suala lingine na kwamba suala la kusambaratika kwa Syria linapaswa kutatuliwa kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa ambayo inatoa mataifa haki ya kujitawala. Kufuatia kusambaratika kwa serikali ya Bashar al-Assad, Israel imefanya mamia mashambulizi ya anga dhidi ya bandari, viwanja vya ndege na ghala za silaha za Syria na kuwasogeza wanajeshi wake kupitia eneo lisilo na wanajeshi katika milima ya Golan. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameeleza kuwa taifa la Kiyahudi haliwezi kuruhusu makundi ya kijihadi kujazwa katika ombwe lililoundwa kwenye mpaka wa Syria na kutishia jamii za Israel kwenye milima ya Golan. Tangu wakati huo, serikali ya Israel pia imeidhinisha mpango wa kuongeza mara mbili idadi ya Wayahudi wa Golan Heights na kuimarisha eneo hilo, akisema tutaendelea kuishikilia Golan, kuufanya na kuchanua na kukaa ndani yake, ilieleza taarifa ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.